Kuna mtu mmoja aliyehifadhi hazina kubwa zaidi kuliko mali yoyote duniani, lakini hazina yake haikuweza kushikiliwa mikononi mwa binadamu. Ni maneno, ni hekima, ni hadithi za Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Jina lake ni Abu Huraira. Karibu sana katika simulizi kumhusu. Mimi ni Abdullahi mwana Maalim Mashi, karibu tuwe sote. Abu Huraira alizaliwa mwaka 603 kabla ya ujio wa Nabii Isa alaihi salam, kutoka katika kabila la Dausi karibu na pwani za Yemen. Jina lake halisi ni Abdurrahman bin Sakhari, lakini alikuwa akipenda sana kuwa karibu na paka wadogo, akapewa jina la utani la Abu Huraira, baba wa paka. Aliishi maisha ya kawaida ya kabila lake kabla ya kusilimu, lakini alijua maisha yake yangebadilika kabisa baada ya kuwasiliana na Mtume Muhammadin, rehma na amani ziwe juu yake. Abu Huraira alikubali dini ya Uislamu na kuingia katika dini hii adhim mwaka wa 7 Hijiria. Mara alipoikubali dini hii, moyo wake wote uliamua kushikamana na Mtume Muhammadin, rehma na amani ziwe juu yake. Alimfuata kila mahali, akahifadhia kila neno na tendo lake. Mtume alimuona kuwa hazina ya maarifa na kumwonyesha upendo wa dhati, akimfunza hikma na subra. Abu Huraira ni kielelezo cha mtu anayekumbuka na kusimulia hekima nyingi zaidi za Mtume Muhammadin, rehma na amani ziwe juu yake. Alikuwa mnyenyekevu, mwenye subra, alijitolea kwa wingi. Inatajwa alihifadhi zaidi ya hadithi 5,000 mpaka 7,000 hadithi za Mtume Muhammadin, rehma na amani ziwe juu yake. Hadithi hizi zilisambazwa hadi sehemu zote za Madina na Hijazi, zikawa ni hazina ya maarifa kwa vizazi vyote. Tabia zake, alikuwa na moyo wa huruma kwa masikini na watoto, kujitolea bila kupumzika, kufuata maadili ya Mtume bila kuepuka changamoto. Abu Huraira hakuwahi kuwa kiongozi wa vita, lakini aliwahi kushiriki baadhi ya vita, ikiwemo vita vya Khaibari, vita vya Hunain, kambi na mapigano ya Madina. Alijitahidi akionyesha ubora na ujasiri na uaminifu, akimshirikisha Mtume katika kila hatua. Baba yake Sakhari alikuwa ni kiongozi wa kabila lao. Mama yake alikuwa ni mtu anayetajwa kuwa na hekima nyingi katika kabila lake. Alioa mke wake baada ya kuslimu, ambaye vitabu vingi vya tarehe havikutaja jina lake. Alikuwa na watoto waliokuwa mstari wa mbele katika jamii ya Kiislamu. Abu Huraira alipendwa na familia yake na wafuasi wengine. Kila mtu alimheshimu kutokana na mchango wake mkubwa katika dini ya Uislamu. Abu Huraira aliishi hadi mwaka wa 59 Hijiria. Aliaga dunia katika mji wa Madina na mazishi yake yalishuhudiwa na waja maarufu na maswahaba wengine. Alizikwa katika eneo linalofahamika kama Jannatul Baqi, karibu na msikiti wa Mtume, ishara ya heshima ya maisha yake na hazina ya maarifa aliyoacha. Alijulikana kama hazina ya hadithi za Mtume. Alihifadhi hekima ya Mtume kwa ustadi wa kipekee. Simulizi zake zinafundisha usafi, subra, unyenyekevu na upendo wa dhati. Aliwahi kuelimisha wafuasi wengine wa Mtume kwa maadili, hekima na hadithi. Abu Huraira alituonyesha kuwa hekima haiwezi kununuliwa, hadithi haiwezi kupotea, na maarifa ya dini ni urithi wa milele. Yeye ni kielelezo cha mtu aliyejitolea maisha yake yote kwa kusambaza nuru ya Uislamu. Leo nafunga simulizi ya maisha ya Abu Huraira radhiallahu anhu, lakini kitu kikubwa tukumbuke, hazina yake ya hadithi, ujasiri wake na moyo wake wa dhati wa kueneza dini utaendelea kubaki kwa miaka na mikaka. Miongoni mwa hadithi maarufu ambazo zimepokelewa kutoka kwake, mwenye imani na mwenzake si sawa, isipokuwa mtu anayempenda ndugu yake kwa ajili ya Allah. Kila kilicho kizuri kinatoka kwa moyo safi, zinabaki chimbuko la mwongozo kwa kila mfuasi wa Uislamu. Tuwe mfano wa Abu Huraira, tukihifadhi na kusambaza maarifa, tukimrudishia heshima Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, kwa matendo yetu ya kila siku. Asante kwa kuwa nami. Ndimi Abdullahi mwana wa Maalim Mashi.